The playlist.
Wakati umefanya Mazoea, Mazoea nadhani ndio video ya kwanza kwako kuwa na viewers wengi kwenye YouTube mpaka sasa hivi.
Yeah man, yeah man, kabisa.
Ina 1,136,000 hapo plus.
Yeah man.
Yeah. Hii kwako inakwambia nini?
Unajua kwenye mziki kila kitu kinatokea kwa sababu mimi naweza kusema Mazoea ni kati ya nyimbo zangu ambayo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Chafupozi imeniingizia hela nyingi.
Chafuo zimeingiza hela nyingi.
Kila nyimbo hata yenyewe Mazoea imeingiza hela nyingi, lakini nikicompare na Chafupozi, sababu Chafupozi mpaka kesho bado kuna deals zingine zinakuja kutokana na Chafupozi na kuna deals zingine za ligi ndogo.
Okay. Hizo za shows na nini?
Kuna shows, kuna matangazo, kuna watu wanataka kutumia labda audio kwenye nini, umeona?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo lakini Mazoea ukija kwenye fan base na nini, ukuaji ya afu imekaa muda mrefu kwa sababu ni nyimbo ambayo ilitoka mwezi wa kwanza, lakini mpaka mwezi wa 5 bado ikawa ni nyimbo kubwa, sio?
Na ukuaji wa packages, FA ameingia humo ndani. Yeah.
Kwa hiyo na ukienda kwenye kama hivyo kwenye YouTube ndio nyimbo yangu kweli yenye viewers wengi.
Ya miezi 8 imefikisha 1,136,000 plus hapo.
Moja na yeah, ni kitu kikubwa sana kwangu mimi kutokana na mziki wangu na namna nikicompare na nyimbo zingine. Kwa hiyo big up kwa Mazoea, big up kwa Mr. T Touch, Mwana FA, wote ambao tulishiriki kwenye hii project, director Msafiri ambao tulifanya naye video. Kufanikiwa kwa huu wimbo ni kutokana na wote management yangu, tulishirikiana kwa pamoja. Yeah.
Yeah, I like that. Sawa. Katika video zako nyingi ambazo ukiziangalia, kwa mfano hata Sina Jambo nadhani ipo kwenye 444,000 na kitu hapo, zingine ziko kwenye 300,000, zingine ziko zina namba ndogo sana.
Yeah.
Mazoea peke yake ndio imeweza kuwa na hiyo namba ya juu, sawa.
Yeah.
Inakukata hiyo namba kwa video zingine kuwa na viewers wachache ukilinganisha na Mazoea.
Saa zingine viewers, unajua numbers sio kama ndo zina determine kila kitu. Kwa sababu wimbo kama Chafupozi ni wimbo ambao, yani ni wimbo wangu nahisi ni kati ya nyimbo maarufu sana katika nyimbo zangu nilizotoa nini, lakini haikuangaliwa sana YouTube. Huenda ikawa watu wameangalia kwa namna nyingine. Na kipindi natoka hatukuwekeza sana kuangalia kwenye hata kuambia watu kwamba wakaangalie video na nini nini, kwa watu walikuwa wanaitazama.
Promo haikuwa ya hivyo.
Yeah. Kwa hiyo saa zingine watu inatokana tuna kwa sababu viewers, kwa mimi ninavyoona, yeah, nikipiga nyimbo kama Mazoea ni nyimbo ambayo imeangaliwa na watu wengi, lakini sio wengi wa nchini, umeona. Kwa hiyo unaweza kuta nyimbo nyingine inakuwa kubwa kwa sababu watu wengi, tukiangalia namba ya watu ambao wako kwenye mitandao kwenye taifa letu bado sio wengi kiasi hiko. Kwa hiyo nyimbo nyingi ambazo zinakuwa na viewers wengi, saa nyingine unaweza kuta nyimbo na viewers wengi lakini sio nyimbo kubwa kwa sababu wanaangalia watu wa sehemu mbalimbali tofauti. Yeah.
Lakini kwa Mazoea ilikuwa ni kubwa, imeenda zaidi ya miezi mingapi, bado local imekuwa inafanya vizuri.
Yeah, imefanya vizuri. Yaani inamaanisha kwamba sio kwamba viewers ni kila kitu.
Yeah.
Kuna nyimbo mimi naijua Jose Chameleone na viewers kama 20,000 na ni nyimbo kubwa sana, umeona?
Oh yeah?
Yeah, kwa hiyo ni saa zingine has determine kila kitu. Yaani kuna nyimbo unaweza kukutana nazo kwenye show ukashangaa, lakini hivyo. Kwa hiyo viewers wanatokana na sababu nyingi. Wengine wanaangalia kwa sababu ya uzuri wa video, wengine wanaangalia kwa sababu hii na ile. Yeah, kwa hiyo muziki haupo sana kwenye huko.
Yeah. Okay, sawa. Ili ni swali fulani hivi la kichokozi Bill NASS.
Yeah.
Sina Jambo umefanya na Daxo Charlie MJ's Record.
Yeah. Yeah.
Mazoea ulifanya na T-Touch, sawa eh?
Yeah.
Lakini katika video ya Sina Jambo T-Touch hakuonekana. Alafu katikati nikasikia story kwamba wewe na T-Touch tena hazihivi, hamko sawa, na ndio maana umetoka kwa T-Touch umekuja kufanya na Daxo Charlie.
Yeah.
Ni kweli wewe na T-Touch mmezinguana na ndio maana hata kwenye video ya Mazoea kutokea?
Mi naweza kusema mimi toka nimeanza kazi, watu ambao nilianza nao kazi 90% wote niko nao. Sijawahi, ya, kwa mfano mtu kama Mr.
90%.
T Touch, sio hatujawahi hata kupishana kauli, yani hatujawahi, haijawahi kutokea katika maisha yetu.
Yeah.
Tuko pamoja, huu unaweza ukawa ni mwaka wa pili, sio unaenda wa tatu, lakini mimi na Mr. T hatujawahi kupishana kauli kama binadamu. Saa nyingine watu wanagongana, wanakosana, lakini mimi na Mr.
Yeah.
T haijawahi kutokea.
Haijawahi hata kutokea misunderstanding.
Yeah. Kwa hiyo hadi na rekodi Sina Jambo anaijua nini, nimemsikilizisha na nikate nyimbo ambayo yeye mwenyewe, kwa sababu Mr. T ni official producer wangu. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo Mr.
Official producer wako. Okay?
T hata ninapofanya kazi, ninapofanya kama interview kama hii, ni mtu ambaye anaweza akanipigia simu baadaye, bwana kuna swali fulani hivi sikupenda ulivyojibu au anayo mamlaka hayo, kwa sababu ni mtu ambaye tumeshiriki naye kutoka pale ninapoanza na kuna sehemu ambayo tunataka tufike. Kwa hiyo mimi hata ninapoenda kurekodi sehemu nyingine, comment yake pia naizingatia.
Lazima ile session aisikilize ile ngoma.
Yeah, lazima apate nafasi ya kusikiliza, na ni kwa sababu zaidi ya kazi si ni zaidi ya ndugu mimi na Mr. T. Yeah.
Oh yeah, like it. Kwa nini kwenye video kutokea? Wakati ile chorus kuna maneno yake mule ndani kwenye Mazoea.
Kwenye Mazoea si sauti za Mr. T haziko sana hii kama hivyo ambavyo unadhania. Yaani zipo kidogo na ni vitu ambavyo sio lazima yeye hakutaka mwenyewe kutokea kwenye video. Ya, na
Yeye anatokea za Young Dee tu.
sasa hivi ndio ameanza kutokea kwenye video. Mr. T mwanzoni alikuwa hataki kabisa hata kufanya interview za TV na nini, namna ambayo kila mtu ana namna ambayo amejitengenezea. Kwa hiyo aliamua kujibrand hivyo, sasa hivi anaweza kufanya hivyo vitu.
Package yake, branding yake. Oh yeah, I like that. Sawa. Mpaka FA anadondoka mule ndani, na FA alidondoka hapa kwenye the playlist na akasema hakuwahi kukutana na T-Touch, walipeana tu file juu kwa juu na nini na nini na nini, mikato ikaja ikatokea.
Yeah.
FA kujump kwenye ngoma yako ya Mazoea ilibadilisha nini, iliongeza nini kwenye career ya Bill NASS?
Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo nashukuru tulifanya kazi pamoja na ikafanikiwa kwa ukubwa mkubwa. Kwa hiyo mafanikio yake yanatokana na wote tulioshiriki. Kwa hiyo kuwepo kwa Mwana FA ndio kumesababisha pia naweza kusema Mazoea imekuwa pale ilipo, kwa sababu tulishirikiana pamoja na nyimbo imefanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni jitihada zetu pamoja. Na nashukuru kwa yeye kuwepo, kwa sababu FA ni msanii mkubwa na amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, ana fans wake. Kufanya kazi na mimi, kuna mtu mwingine anaweza kuona, huyu jamaa amefanya na FA, ngoja niangalie, unaelewa? Yeah, kwa hiyo hiyo pia na ni kati ya nyimbo ambayo ilipata comment nzuri na ilisapotiwa sana. Yeah, na yeye pia alisupport kwa moyo mmoja.
I like that. Oh yeah.
Unajua wakati Mazoea yanatoka, FA pia alikuwa na wimbo wake Dume Suruali, lakini aliweka link ya video yangu mimi kwenye bio yake, na nahisi pia ni kati ya vitu ambavyo vilichangia ile video kwenda kwa kasi kuangaliwa zaidi.
Yes.
Yeah.
Yeah, I like that. Sawa. Mi toka na kufahamu Bill NASS imetoka ile raha, uko na Aziz, uko na TID, tukafanya interview hapa long long time.
Yeah.
Game yako imeonekana we ni ya kuelevate, ya kupanda tu. Like there was no turning back. Unanipata? Hapa katikati yani brand imezidi kuwa inaenda inakuwa tu every now and then. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka sasa hivi unaendelea ku maintain na kuwa uko kwenye game, umeingia mpaka mainstream na kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na wanaangaliwa kama msanii ambaye amesogea kutoka pale alipokuwepo mpaka sasa? Unafikiri ni nini?
Jitihada, kumuomba Mwenyezi Mungu, kumweka Mungu mbele, kuhusiana vizuri na watu pia, nidhamu na discipline ni vitu vikubwa sana, kwa sababu wewe unazungumzia toka natoa wimbo wa kwanza nafanya kazi na wewe, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano tungekuwa tumekosana labda leo hii hatuwezi kufanya kazi hii. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo watu wanatakiwa kuzingatia, kwa sababu hii tasnia tunahusiana watu na watu. Kwa hiyo mahusiano mazuri ni kitu kikubwa sana, silaha ya biashara hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu, kumweka Mungu mbele, kuwa mbunifu, kila kazi inayotoka iwe tofauti na nyingine, hiyo pia inasaidia sana, na kujitahidi kuwa bora zaidi ya ulipokuwa jana kila siku.
I like that. Kujitahidi kuwa bora zaidi ulipokuwa jana kila siku. I like that. Sawa.
Yeah.
Mwaka huu kwenye msimu wa 5 Coke Studio Africa upo mule kama msanii kutoka Tanzania.
Yeah. Yeah.
Sawa. Moja kati ya shavu kubwa sana. Umelitumiaje shavu la Coke Studio ukiachia mbali kwamba wewe ni msanii ambaye upo kwenye msimu wa 5 wa Coke Studio?
Yeah, kuna namna ambayo mimi mwenyewe nimetumia, kuna vitu ambavyo nimejifunza kupitia Coke Studio, lakini kuna vitu pia ambavyo nimetengeneza as in connection, watu ambao tumekutana nao haikuishia pale. Yeah. Kuna kazi pia ambazo zimefanyika, lakini mapema kuzungumzia kwa sababu unajua, yeah, zipo collabos, lakini unajua ni mapema kuzungumzia kwa sababu kazi ambazo sisi tumefanya pia na producer tofauti, kwa taratibu zao za kazi ni tofauti na watu wanavyodhania.
Collabos?
Kwa hiyo mambo yakikaa sawa, mimi napenda watu wajionee kwa macho, yani watu waone action zaidi.
Oh yeah, I like that. Sawa. Sasa kwenye platform ya Coke Studio, kitendo cha wewe kuingia Coke Studio imeongeza nini kwenye mziki wako?
Yeah. Ni kitu kikubwa as in if, katika sehemu ambayo kwa sababu mimi nilifanya kazi na msanii mmoja Uganda anaitwa Sheebah, ni msanii mkubwa na yuko A-list na wasichana yeye ndo namba 1, sio?
Yeah.
Na amefanya mpaka wimbo na Runtown na mnafanya tour nyingi tu duniani, umeona, tour kubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimekutana na fan base mpya kutoka Uganda na kutana na comment nyingi kwenye YouTube na kila sehemu watu wameanza kufuatilia muziki wangu kutoka huko, na ni kati ya sehemu ngumu sana ambazo kupenya katika Afrika Mashariki.
Yeah.
Naweza nikaona hivyo Uganda kukompare labda na Kenya na Tanzania, kuna namna ina boost, lakini ukitoa hapo, kabla haijaanza kuoneshwa huku ilianza kuoneshwa South Africa.
Uganda, yeah? Kwa imeboost ile. Oh, umeweza kupenya South Africa.
Yeah, ilianza kuoneshwa kule kwa Studio ZA. Tukawa unaona comment wa South Africa wana comment kwenye Twitter yao wanavyo react kutokana na walioiona, na unajua watu hawakufahamu.
Wanavyo react. Yeah.
Kwa hiyo kila comment unaiangalia kwa jicho la tatu kwamba kuna kitu kinaonekana. So far ni kitu kikubwa sana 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 kwa Afrika. Yani Coke Studio ni kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa nahisi Afrika nzima.
I like that. Sawa. Kwenye Sina Jambo ambayo tumesikia hapa kwenye back to back, kuna vocal mule, back vocal, sauti ya kike za Nandy zile ya.
Yeah.
Idea kumtumia Nandy ilikuwa ni nini?
Daxo Child ndo alitoa idea hiyo. Daxo alinipa selection ya watu watatu ambao wanahisi wanapendezea kwenye hizo back. Nikajaribu wa kwanza, option ya kwanza hakuwa Nandy, alikuwepo mtu mwingine lakini akawa hayuko tayari kufanya. Nandy alikuwa option ya pili, nilivyomjaribu akakubali na akafanya.
Oh, ikawa imeisha hivyo ya?
Yeah.
I like that. Sawa. So right about now, ngoma ya kwanza ni ngoma gani unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma ya kwanza ambayo naibonyeza nyimbo inaitwa Sio Sawa, ya kwake Tommy Flavour. Sio mtu ambao unafahamiana naye au nini, lakini nilikuwa nausikia wimbo wake kama mara tatu mara nne. Ni wimbo mzuri sana na ni kati ya nyimbo ambazo nazisikiliza sana siku hizi. Kwa hiyo sometimes inabidi uwape watu maua wakiwa bado wako hai, kwa sababu wanaweza kuyanusa. Sio kwa watu kama hawa ambao wanafanya kitu kizuri, wanatakiwa kusapotiwa wakiwa wanahitaji nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeona wimbo wake ni mzuri. Nimefuatilia nikasikia amewahi kuandika baadhi ya nyimbo kubwa na ni msanii mzuri na hisi atakuwa mkubwa baadaye.
Oh yeah.
The playlist.